Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
31 verse 4.
wa kwanza mstari ya ndogo 4.
And the Lord will do to them
Na Mungu atawatendea
what he did to Sihon and Og,
kile alifanyia Sihon na Og,
the kings of Amorites,
wafalme wa Amorite,
whom he destroyed along with their land.
wale aliwafanya wakaenda pamoja na vitu za shamba zao.
The Lord will deliver them to you.
Mungu atawatoa kwao.
You must do them all that I have commanded you to.
Lazima ukatimize yale ninakuamrisha ukatimize.
Be strong and courageous.
Kuwa na ujasiri na nguvu.
Do not be afraid or terrified,
Usiogope wala kunung'unika.
for the Lord your God goes with you.
Kwa maana Mungu wako ataenda nawe.
He will never leave you alone or forsake you.
Hatakuacha kamwe wala hatakusahau.
Our Heavenly Father, we thank you.
Baba wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru.
This is 31st of December 2025.
Hii ni tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka wa 25.
We thank you for the year,
Tunakushukuru kwa ajili ya mwaka
and we thank you for your presence.
na tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako.
This is your word.
Ili ni neno lako, nena nayo Bwana.
Speak it, O Lord. The last minutes of the day.
Nyakati za mwisho za siku,
And when we are meeting, we will be meeting in the next year.
wakati tutapatana tena, tutapatana kwa mwaka ujao.
This is your last word for this year.
Hili ni neno lako la mwisho kwa hii mwaka.
Speak it with passion.
Unena kwa upendo.
Speak it with whatever angle you want to speak it.
Yanene katika kiwango chako ambao unataka kuienenea.
Use me as your servant
Nitumie kama chombo chako.
and receive all the glory.
Napokea sifa zote.
And in the mighty name of Jesus we pray and believe.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Somebody say amen.
Na mtu akasema amen.
You can sit in the presence of God.
Unaweza ukaketi chini ya uwepo wa Bwana.
I want to say thank you for our God.
Nataka nikashukuru kwa ajili ya Mungu wetu.
We only have 29 minutes
Tuko tuna dakika 29.
so that we can go to the next year.
Na ndiposa tuende tukapate kuvuka mwaka nyingine.
Our main purpose to come here
Hatima yetu kubwa kuja mahali hapa
is to tell God we really appreciate.
ni kuambia Mungu ya kwamba huwa tunashukuru.
And we want to tell God
Na tunataka kumwambia Mungu
we trust in His process.
tunaamini katika kiwango chake.
That when we are crossing, we still trust in Him.
Na tunapovuka bado tunaamini kwake.
That when we will be having the next journey, we will still believe in Him.
Na tutapokuwa na safari nyingine bado tutatumaini kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Opaki Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the next few minutes, I will talk about something simple.
Kwa muda wa dakika chache nitanena kwa kitu kidogo.
I will talk about two kings.
Nitanena juu ya vitu viwili.
Two kings.
Wafalme, juu ya falme wawili.
Amen.
Amen.
The first king is called Ogu.
Mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Ogu.
The second king is called Sihon.
Na mwingine wa pili anaitwa Sihon.
These two kings,
Hawa wafalme wawili,
Sihon was known with a heart, a very difficult heart.
Sihon alijulikana kwa roho ngumu.
There is nothing you could tell him and he will say yes.
Na kuna jambo ungeweza kumweleza na akasema ndio.
And Og was known
Na Ogu alijulikana
by the most feared king.
na uwe mfalme mwenye heshima zaidi.
Fear, fear.
Oh, mfalme mwenye uoga zaidi.
Fear means so many people feared him.
Oh, fear inamaanisha ya kwamba watu wengi wanamuogopa.
Hallelujah.
Amen.
Say amen.
Amen.
These two kings,
Hao wafalme wawili
they teach me a lot.
walinifundisha mingi.
And that is what God wants to teach us the last minute of this month.
Na hilo ndilo jambo ambalo inasema ya kwamba inataka kutufundisha maneno ya mwisho kwa huyu mtu.
The first one,
Ya kwanza, Sihon
Sihon, he represents the most difficult things.
A block or a wall that you cannot pass.
Ni mtu anakaa kama mzigo ama ukuta ambaye hawezi ikaruhusu ukapite.
The Bible is explaining about this king
Biblia inaeleza juu ya huyu mfalme
that when God was passing with Israelites,
ya kwamba wakati Mungu alikuwa anapita na wana Israeli,
when the Israelites reached their land,
wakati wana wa Israeli walipotua kwenye eneo lao,
the king of Israelites sent one message to them.
mfalme wa Israeli akatuma ujumbe moja kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
A peaceful message.
Na ili ujumbe
If you read from the Bible, it is saying
ukisoma kutoka kwa Biblia inasema
that the message was saying,
ya kwamba ujumbe ilisema
we would like to ask you for a permission
tunatamani kukuomba ruhusa
just to pass in your land.
ili tupite kwa shamba lako.
We will not destroy anything.
Hatutaharibu lolote, hatutashika maji yako, hatutashika chakula chako.
We will not touch your water. We will not touch your food. But the king said no.
Lakini mfalme alikataa.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
I like the people of Israel.
Napenda wana wa Israeli wakarudi kwa Mungu wao.
They came back to God. You told us to pass here,
Ulituambia tukavuke hapa,
but the king of the land has refused.
lakini mfalme wa ardhi alikataa.
What do you say, our Father?
Ni nini unasema baba yetu?
Hallelujah. Oh, I love this.
Haleluya.
I love this.
Napenda hii, napenda hii.
You wanted to pass something in peace,
Unataka kupita mahali na amani,
but there are so many rejections.
na kuna vitu vingine vingi zinakuzuia.
You have all the credentials to pass.
Uko na njia mbinu zote za kupita,
You have all the documents to pass.
uko na stakabadhi zote za kupita,
You had all the documents to be hired.
uko na stakabadhi zote za kukua nazo,
But someone is sitting somewhere
lakini mtu anaketi mahali na anasema huwezi ukapita.
and is saying you cannot pass. Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Asema amen.
I love these people.
Napenda hawa watu wakarudi nyuma, wakauliza baba yao, wakamuita baba,
They came back and asked their father. Told them, Papa, as you said, we came.
vile ulisema tumekuja, lakini mfalme amekataa.
But the king has refused. Hallelujah.
Haleluya.
The man of the war.
Baba wa vita akawaambia,
He said to them, I am the one who said you can pass.
ni mimi ndilo nilisema ya kwamba mtapita,
So don't worry how you will pass.
na usiogope jinsi ambapo utapita. Utukufu kwa Bwana.
I already said you are going to see the another year.
Nilisema ya kwamba utaenda kuona mwaka nyingine.
Don't worry, you are going to see the other year.
Usiogope, maana unaenda kuona mwaka nyingine.
It is me who is going to know how you are going to see.
Ni wewe, ni mimi ndio najua vile utaenda kuona. Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So many of us, Ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
This night, if you want a baby, we are not begging anymore.
Hii usiku ukitaka mtoto, Hatutaomba zaidi, tunachukua kwa nguvu.
We are taking by force. This night, if you need a job, we are not begging anymore.
Hii usiku ukitaka kazi, hatutaomba tena, tunachukua kwa nguvu.
We are taking by force. This night, if you want to be healed, you will be well today.
Hii usiku ukitaka kuponyeshwa, Acha useme vile unataka.
By force, by fire.
Kwa msaada na nguvu.
Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This king was called Sihon.
Huyu mfalme aliitwa Sihon.
Acha niseme nimwite Kiswahili Sioni.
We aluonge gi Kiswahili Sioni.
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 Ok anene.
Eh?
Ok anene.
Sioni ataona tukipita.
Ok anene noneno kwa wakalo.
Tumodo Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Kawuono wataona tukipita.
Leo hii wataona tukipita.
Haleluya.
Haleluya.
Tumodo Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Kuna maadui walikalia,
Nitiere jokoma jochiende manobet.
wakakalia bahati zetu, wakakalia baraka zetu, wakakalia watoto wetu, wanaitwa wafalme, wafalme wa giza.
Ne gibet nyaka e hapwa. Ne gibet nyaka e gwethwa. Ne gibet nyaka ne nyithiwa. Miluongo ni ruodhi. Iluongo gi ni ruodhi mag piny mudho.
Leo na usiku, tumodog na Yesu, wapende wasipende, tunapita tukienda, wakatae wakubali, tunaenda tukienda.
Kawuono gotieno. Utukufu kwa Bwana. Gidagi giyie. Wabiro kalo ka wadhi mbele. Wakatae wakubali. Wabiro dhi ka wadhiga.
Tumodog na Nyasaye, Ohero Nyasaye, ohero Nyasaye, ohero Jehova, Ratego noero, Nyasach
Utukufu kwa Bwana. Napenda Bwana. Napenda Mungu. Napenda Yehova. Baba Yehova. Yes. Aha.
Iwinjo
Unasikia mwana wa Lo?
Kawuono wadwa mana wachone.
Leo tunataka kumweleza tu ya kwamba njia imekataa na hii yenye inakuja sinaenda.
Ruoth higani yo osetamore. To mabiro ni dong' adhi. Odong' ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Owacho ne Musa niya.
Akamwambia Musa ya kwamba, akamwambia Musa ya kwamba tunapita.
Owacho ne Musa niya. We are passing. Hujanisikia?
Ubaba kiwinja, kiwinja.
Haujanisikia? He told them, we are passing.
Akamwambia sisi tunapita.
It means the Israelites they are not passing alone, but they are passing with the God of army.
Inamaanisha wana wa Israeli hawatapita peke yao, lakini walipita na Mungu wa vita.
They are going with him.
Mungu nao.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Jehova noero akatangulia mbele, akauliza ako wapi Sioni?
Jehova huyo notelo nyime, nopenjo ni ere gokanene, kila uone kanene.
Sioni ataona leo. Duogo na Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Ah, Yesu, Yesu.
Yesu.
The Bible is saying, Amena.
Biblia inasema amina. Yeah.
Ayude yawuoyi moko mar olweny ka.
Nipate wanaume wa shujaa hapa.
The Bible is saying
Biblia inasema
some of the jeshi
watu wanapita wengine wakachukua mishale
took a knife na akaweka kwenye mbavu yake.
na otochwoyo nyaka kore,
A very strong king.
na mfalme mwenye nguvu.
What the Lord said,
Biblia nini Mungu anasema?
we are going together, but this king, I have given him into your hand.
Tunaenda pamoja, lakini huyu mfalme nimewaweka mikononi mwenu.
That statement, if God has ever spoken that statement to you,
Hilo neno, kama Mungu bado hajanena hilo neno kwako,
if he speak that statement to you,
kama amenena hilo neno kwako,
just know all is well.
jua ya kwamba yote iko sawa.
Whenever he says, I have put that person in your hand.
Wakati anasema ya kwamba nimeweka huyo mwadui kwa mkono yako.
Amen.
Amina.
Don't even go.
Hata usisumbukane kwenda, usiende.
Don't go. Just send your boy.
Wewe tuma tu watu wako, tuma tu mwanako mdogo,
Just send your small boy. He will just use a small ngumi.
atatumia tu ngumi kidogo na kila mmoja ataenda chini.
And everybody's going down. Tuombe na Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Mwambie jirani tunaenda.
Nyis jirani ni wadhiga.
Tunapenya. Haleluya.
Haleluya.
Wapende wasipende.
Ihero ok ihero.
Walikuombea mabaya.
Ne gilamo marach.
Leo inaonekana.
Kawuono nenore.
En ang'o motimore?
Magonjwa ya malaria imewekwa nyuma.
Oh, tuoche mag keto kando.
Magonjwa ya kuhara iliwekwa nyuma.
Tuoche mag diep waseketo.
Magonjwa ya kisuni iliwekwa nyuma.
Mag koso nyithindo waseketo kando.
Duong' ne jatelo.
Utukufu kwa Bwana.
Oh, ninahisi uwezo wake.
Eh,
Amen.
Amina.
This man called Ogu.
Huyu mtu anaitwa Ogu.
Ogu was a very tall man.
Ogu naye ni mtu marabora.
Taller than Goliath.
No rabora, alikuwa mrefu kuliko Goliathi.
The Bible is saying he was 9 feet tall.
Biblia inasema ya kwamba urefu yake ilikuwa fiti 9.
And the width was 4 feet long.
Na upana wake ama unono wake ilikuwa pana ya futi 4.
The Bible is saying his bed was made of a metal.
Biblia inasema ya kwamba nini yake ilitengenezwa kwa mabati.
Zule kitanda yake ya mbao alivunja hadi akatengenezewa ya chuma.
Oh, nowacho ni kitanda ne mar bao noturo molosne nyaka mar chuma.
Na Biblia inasema ya kwamba watu wengi walimwogopa.
Jo Biblia wacho, Muma wacho ni ji mang'eny noluore.
Tumetoka kwa wale ambao wanatuzuia.
Wasewuok kuom jok mane ogeng'oni.
Kuna wale wanauza uoga.
Nitiere jomoko mauso ne jowetegi luoro.
Wanauza uoga uone ya kwamba haiwezekani.
Giuso ne luoro mondo mi ginene ok nyalre.
Tugodogne jatelo.
Utukufu kwa Bwana.
Huo kiongozi ambaye anaitwa Ogu.
Jatelo miluongo ni Ogu.
Watu walimuogopa.
Ji noluore.
Kila mtu akipita
Kamoro amora manokale town moro amora.
walikuwa wanatishika.
Ne giwinjo ka giluoro.
Tugodogne jatelo.
Utukufu kwa Bwana.
Wakimuona anakaa Seth mwana wa Urio.
Kane ginene Ochalo gi Seth ma wuod Urio.
Anakaa Seth mwana wa Urio.
Ochalo gi Seth ma wuod Urio.
Chukua watoto, tunachukua kazi zetu, tunachukua kujenga, tunachukua ujasiri, tunachukua neema, tunachukua uwezo wa Mungu. Sikia, sikia, kumewaki na kata, tunataka
Songea tu walio nyuma.
Haina shida. Hapo sawa, nimempanga huyo.
Walio kwa maombi endelea tu.
Songa tu. Nataka tuombe Mungu pamoja.
Songea tu, walio nyuma kabisa songeni, tafuta nafasi. Glory to you Jesus.
Amen. I just want to repeat the verse that we read.
Sawa hapo.
I want to repeat the verse that we read.
Nataka kusoma kile kifungu tulisoma.
I'm surprised to see God.
Nimeshangaa kuona Mungu
He is with us.
ako na sisi.
I love God.
Nampenda Bwana.
The Bible says,
Biblia inasema hivi.
Deuteronomy 3 verse 4.
Kitabu hicho kuanzia 3 hadi 4.
Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy.
It is the point that I want to take here.
Can I have this? It has some echo.
The point that I want to give you here.
Kifungu nacho kupatia hapa
It is coming from the mouth of Israelites.
inatoka kwa mdomo wa mwana wa Israeli.
After they pass Og and Sihon,
Baada ya kupita hiyo vita yote,
they said,
waliimba,
God will do to them.
Mungu akawafanyie,
Atawafanyia
atawafanyia
the same way he did to Og and Sihon.
vile vile alivyowafanyia Ogu na Sihoni.
What do I want to put into you?
Amina.
Ni nini nataka niwaweke?
Ni nini nataka uwekewe?
I want you to understand
Nataka uelewe hivi,
that the same way God fought for you the past few months,
vile Mungu amekupigania miezi zilizopita,
the Israelites remember
Israeli walikumbuka,
that we had a very tough king,
waliona walikuwa na mfalme ambaye kuwa mkali sana, ambaye aliitwa Sihoni,
a king called Sihon, but God brought him down
na Mungu akamweka chini,
and God paved the way for us.
na Mungu akatengeneza njia yao.
Hallelujah.
Amina.
Another king came,
Na kitu kingine kakuja, ambaye ni mfalme mkubwa, alikuwa anaogopwa, unaweza muogopa, lakini Mungu alimweka chini, na wakasema Mungu bado atafanya vile alivyofanya, vile alivyofanya ule muda.
very powerful king. He was very fearful. You could fear him, but God brought him down. And then they say, God will still do the same way he did last time. Amen.
Amen.
Sema tu uende na hiyo nyumbani.
Enda tuna nyumbani.
Kumbuka tu zile vita umepita hapo nyuma.
Amen.
Hadi watu walikuwa nafikiria ndio mwisho wake hapo. Hiyo hapiti na ukapita.
Amen.
Na ikagharimu mkono wa Mungu.
Amen.
Na kuhakikishia kama vile alivyofanya hapo nyuma, Mungu atafanya tena.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hamuelewi ile story nimewapatia. Nataka muelewe hawa ni wafalme wawili walishindana, walishinda. Hakuna nchi ingeweza kuwasumbua. But God brought them down just because of his people to pass. And the Bible is saying he killed the king, he killed their mother, he killed their grandfathers, everybody in that family. He cleared the way for his.
Amen. Amina.
Can I give you something?
Naweza pewa kitu
Nataka nikwambie, hakuna mtu atakuzuia sasa.
kweli?
Hausemi amen kwa sababu wewe ni malaika.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Pamoja na Yesu.
Amen.
Wale wa kuzuia watu, wao wamewekwa tu, wao ndio pingamizi wa kila kitu ambayo inakuja kwako. Amen.
Amen.
Mwambie kama vile Mungu alivyofanyia Sihoni na Ogu, hivyo ndivyo mtafanyiwa.
Hivyo ndivyo nitafanyiwa.
Pamoja na Yesu.
Amen.
Nikupea ya mwisho.
Amen.
Nikupea ya mwisho. Hallelujah.
Amen.
Mwambie nilitaka kupita kwa amani.
Kwa amani.
Hii tuseme sote, nilitaka kupita kwa amani
Nilitaka kupita kwa amani
na umenizuia kwa muda mrefu.
Na umenizuia kwa muda mrefu.
Sasa mimi pamoja na Mungu wangu
Sasa mimi pamoja na Mungu wangu tunapita, tunaenda, tunapona, Napata kazi.
tunapita, tunajenga, napona, napata kazi. Final.
Final.
Ukipenda wajinyonge, shindwe kabisa.
Amina.
Wanadamu wenye roho mbaya.
Eh.
Bwana Yesu.
Amina.
Inua mkono wako namna hii mbele ya Bwana. Mwambie tu Bwana maneno mawili machache kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Mwambie shukrani, mwambie ni asante. Mwambie Bwana, niseme nini mbele yako? Yaani Mungu wewe umenipendeza. Yaani wewe Mungu umenishinda na uzuri. Mimi katika watu wote, wachungaji wengi, wahubiri wengi, waaskofu wengi wamelala wako kwenye mchanga. Hadi watu wakubwa wa serikali wamelala wako kwenye mchanga. Mungu umenipenda kiasi gani? Niseme nini Baba? Ninakushukuru Bwana. Magonjwa yamepotea na watu wengi. Bwana mimi umenihifadhi. Mungu mimi umenilinda. Mungu mimi umenionyesha upendo. Asante Mungu wangu. Asante babangu. Asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Mwaka uliopita Bwana nimeng'ang'ana ya kutosha. Mwaka huu mpya Yesu ukatengeneza nafasi mzuri Bwana, ukaweke wepesi katika huduma, ukaweke wepesi katika hii ndoa, ukaweke wepesi katika hii kazi, ukaweke wepesi katika jamii yangu. Uinuliwe Yesu, utukuzwe Bwana, uinuliwe Baba, shukuriwe Babangu, wewe ni mwaminifu Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Oh, haleluya. Amen. Shika mkono ya mtu mmoja wa kwanza kwenye mbele yako. Shika mkono. Amen. Shika mkono ya huyo mwingine. Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Salimia wawili watatu, mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year.
Happy New Year.
Mwambie Happy New Year.
Happy New Year.
Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie tu Happy New Year. Roho.
Umeona huyu mtu ametukumbusha kitu. Mtu ametukumbusha kitu. Hebu ingia tu kwa mifuko yako ubariki.